Hiki ni kikao ambacho kinakutanisha wadau wa serikali, makatibu wakuu pamoja na wadau kutoka sekta binafsi. Tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu namna bora ya kuboresha mazingira ya kufanya biashara katika nchi. Kwa leo tulikuwa tunajaribu kupitia baadhi ya mambo ambayo yali maelekezo yaliyotolewa kwenye Baraza la Biashara mwaka jana ili kuona namna gani serikali imetekeleza. Kwa kiasi kikubwa sana wenzetu wa sekta binafsi wana appreciate kwamba mambo mengi serikali imeyafanya. Kwa hiyo kuna mambo machache ambayo bado tunaendelea kuyafanya, lakini hatufanyi serikali pekee yetu, tunafanya pamoja. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo tunapiga. Tunaandaa kikao sasa kikuu cha baraza la biashara ambacho kinaendeshwa, mwenyekiti wake ni rais, ambacho tunatarajia kitafanyika mwishoni mwa mwezi ujao au mwezi wa sita. Hapo italeta watu wengi zaidi na serikali itakuwa na wajumbe wake ambao ni mawaziri ambao watakuwa wanatoa majibu ya changamoto kutoka kwenye sekta binafsi.
Kuhusu kuunganisha au mifumo kuweza kusomana. Kwa hiyo hilo nalo ni swala ambalo limepata kipaumbele katika mkutano wa leo, na kwamba tunafanya hivyo kwa nini? Kwa lengo la kujenga uchumi wa kidijiti. Uchumi wa kidijiti ndio uchumi ambao tuna uhakika wa kufaidika nao, tuna uhakika wa kuujenga, kwa sababu taasisi nyingi za serikali zina mifumo tayari. Kwa hiyo ni swala la kuiunganisha na ni swala la kuitumia hiyo teknolojia ya kidijiti ili tuweze kuongeza tija katika uzalishaji na utoaji huduma katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.